Amen. Funga macho yako. Roho Mtakatifu, asante kwa neema yako, asante kwa mafuta yako na nguvu zako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunatambua tena uwepo wa malaika waliozunguka mahali hapa kutuhudumia. Tunatambua wingu lako ambalo umeliachilia kwa ajili ya kutuhudumia. Baba, asante kwa ajili ya uwepo wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunatambua mafuta uliyoachilia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Amen. Fungua na mimi katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4. No, sura ya 2, sorry. Ngoja nianze mstari wa kwanza ili tupate muunganiko vizuri. Haleluya. Maandiko yanasema sura ya Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza, hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliokalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Haleluya. Yamkini hatujawahi enda zaidi kwenye somo la kunena kwa lugha. Kwa leo nataka uandike nguvu katika kunena kwa lugha. Nguvu katika kunena kwa lugha. Watu wengi wamekuwa wakisikia watu wakinena kwa lugha, yamkini hawajawahi ona umuhimu uliopo kwenye kunena kwa lugha. Lakini utakapoelewa nguvu iliyopo kwenye kunena kwa lugha, utaelewa umuhimu uliopo kwenye kunena kwa lugha. Sasa tunaona hapa walipokuwa katika kile kipindi cha Pentekoste, maandiko yanasema ukaja upepo, uvumi kama uvumi wa upepo mkali. Halafu ule upepo mkali ukaja ukaijaza ile nyumba. Halafu zikatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto. Halafu zilipotokea zile, watu wakafunikwa na lile wingu la Roho Mtakatifu, halafu ghafla wakaanza kunena kwa lugha. Sasa ukiendelea kusoma utakuta maandiko yanaeleza ya kwamba walianza kunena kwa lugha mbalimbali. Sasa ukiendelea kusoma kwenye ule mstari wa 5 utaona pale anaeleza kwamba kulikuwa kuna makabila mengi eneo lile ambalo wale watu walikuwepo pale. Sasa wale watu wakaanza kuwaangalia wale watu waliokuwa wakinena kwa lugha. Mwingine anaongea hiki, mwingine anaongea hiki. Halafu kila mtu akaanza kuisikia lugha ya mwenzie. Anakaa anaona mtu ambaye sio Mwarabu anaongea Kiarabu. Halafu anaona mtu ambaye sio Myahudi anaongea Kiyahudi. Wale watu wakaangalia waliokuwa wa lugha mbalimbali, kwa sababu maandiko yanaeleza hapo kwamba pale Jerusalem kulikuwa kuna makabila mengi yako pale. Wote walivyokuwa wakiwaangalia wanaona hao watu mbona sio kabila lao, lakini wanaongea lugha yetu. Kwa kila mtu pale akaanza kujisikia lugha yake, anaanza kuisikia. Watu wako kwenye maombi, lakini wanaongea lugha ambazo sio zile walizozaliwa nazo. Sasa ukienda kwenye ule mstari wa 11 anasema Wakrete, Waarabu wanasikia. Akasema hivi, tukawasikia hao wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Kwa wale jamaa walivyokuwa wakinena kwa lugha, wale Waarabu, Wakrete na makabila mengine yaliyokuwepo pale yamewaangalia, halafu yanaona wananena kwa lugha zao, walichokuwa wakiongea ni matendo makuu ya Mungu. Sasa wakaanza kujiuliza, wakasema haya mambo yametokeaje? Wengine wakasema maana ni kitu cha mara ya kwanza kimetokea. Wengine wakasema labda hawa jamaa wamelewa mvinyo, hawa jamaa wamechanganyikiwa. Kila mmoja akawa anajibu lake. Anajibu lake kwa sababu gani? Kwa sababu sio kitu kilichozoeleka.
Watu kusema kwa lugha mpya sio kitu kilichozoeleka. Sasa pale wakina Petro wanawaambia, sikilizeni, kunena kwa lugha huku tunakonena, msishangae leo. Tayari haya mambo yalishanenwa. Ndio pale anawaeleza Petro, anawaambia baada ya kuona kwamba wana majibu mengi alafu yote ya uongo. Hajamaa ameelewa kwa mvinyo. Unakutana na hotuba ndogo ya Petro inaanzia mstari wa 14. Ule mstari wa 14 Petro anaamua kuwatolea sasa ufafanuzi wa kinachoendelea. Akasema lakini Petro akasimama pamoja na wale 11 na wale 11 akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkaao Yerusalemu, lijueni jambo hili mkalisikia maneno haya, sio mnavyodhani. Watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa na kinywa cha nabii Yoeli. Itakuwa siku ya mwisho, asema Bwana, nitawamwagia watu wangu roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku hizi nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke na moshi. Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja ile siku ya Bwana iliyokuwa kuu na iliyo dhahiri. Na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Anajaribu kutoa ufafanuzi wa hawa jamaa kwamba walikuwa hawajalewa mvinyo. Wasizani ya kwamba ni watu walikuwa wanalopoka ropoka tu, wanaongea ongea tu. Anasema hapana, hii kitu ilishanenwa na nabii Joeli kipindi kile, ya kwamba zipo nyakati za mwisho Roho wa Bwana atamwagwa kwa watu wote wenye mwili. Alafu kila mtu atasimama kwenye nafasi yake. Wengine wataona maono, wengine watanena kwa lugha mpya, wengine watatabiri, lakini ni Roho wa Bwana amemwagika. Hasa anajaribu kueleza kwamba zile nyakati ambazo mlikuwa mkizisubiria, ambazo Roho wa Bwana atamwagwa katika kanisa, ndio hizi. Haleluya. Haleluya. Sasa hapo tayari watu wakaanza kuelewa, watu wakaanza kuelewa. Utaona pale ile hotuba inaendelea akijaribu kueleza kwa nini watu wananena kwa lugha. Sasa mtu mwingine sasa tunakuja kujiuliza, sasa kunena kwa lugha ni nini? Ni swali. Kunena kwa lugha ni nini? Okay, umeshasikia wengine si ajabu wanaweza kunena kwa lugha. Walishawahi kunena kwa lugha. Wengine hawajawahi kunena kwa lugha. Hawajui kunena kwa lugha. Lakini amewasikia. Amesikia mtu pembeni ananena kwa lugha. Na mwingine amekuja ameona kanisa lina watu baadhi wananena kwa lugha. Na yeye akabaki anasema tu anajua kunena kwa lugha. Yule anafanya nini? Mbona anaongea maneno ambayo hayaeleweki? Anasema ananena kwa lugha. Sasa kunena kwa lugha ni nini? Kuna umuhimu gani kunena kwa lugha? Kwa nini watu wananena kwa lugha? Kwa nini muamini atamani kunena kwa lugha? Ni lazima ujue umuhimu wa kunena kwa lugha. Haleluya. Fungua na mimi katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14, tutasoma mstari wa kwanza. Tutaanzia pale. Utafuteni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiae, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Anena mambo ya siri katika roho yake. Bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa. Haleluya.
Umeona hapo anajaribu kuelezea maana ya kunena kwa lugha, lakini anatofautisha kati ya kuhutubu na kunena kwa lugha. Kuhutubu ni kama hivi mimi ninavyohutubu hapa. Hapa ninahubiri na hutubu. Anasema ninavyohutubu kama hivi ninalijenga kanisa. Lakini ninaponena kwa lugha, ninaponena kwa lugha, kunena kwa lugha ni lugha ya mbinguni, ni lugha ya mbinguni ambayo Roho wa Bwana huiachilia ndani ya mtu kama vile karama ziachiliwavyo ndani ya mtu. Mwingine anapewa karama ya uimbaji, mwingine ya ufundishaji, mwingine karama mbalimbali zinaachiliwa ndani ya mtu. Sasa huyu mtu anaachiliwa, ile kitu inaachiliwa ndani na Roho wa Bwana mwenyewe. Halafu inaachiliwa kama vile karama nyingine zinavyoachiliwa. Ni Roho wa Bwana anasema, ni lugha ya mbingu inaachiliwa. Maandiko yanaeleza ya kwamba hii lugha Mungu husema na roho yako. Ni roho kwa roho zinawasiliana, ambapo wewe mwenyewe unakuwa hauelewi maana yake. Shetani pia naye haelewi unachoongea, lakini roho yako huwasiliana moja kwa moja na roho ya Mungu. Kwa hiyo Paulo anaeleza hapa ya kwamba yeye anenaye kwa lugha anaishibisha roho yake. Kuna watu, naomba mnielewe kidogo. Kunena kwa lugha ni ile hali ambayo Mungu anaanza kuihudumia roho yako na kukuhudumia wewe. Anakuhudumia wewe moja kwa moja. Unaponena kwa lugha ni hali ya huduma inayoendelea ndani. Kwamba unaponena kwa lugha ni lugha ambayo adui hata kama anataka kunyanyua hati ya mashtaka hawezi kunyanyua hati ya mashtaka. Utaelewa umuhimu wa kunena kwa lugha pale ambapo utasoma maandiko, utaelewa ya kwamba shetani huwa anakaa kama mshtaki wetu kutushtaki. Kuna nyakati unaweza ukaomba afu kaomba vibaya, lakini huwezi nena kwa lugha vibaya kwa sababu ni kitu ambacho hakiko kwenye control yako. Lakini kuomba unaweza kuomba vibaya kwa sababu ni kitu ambacho kiko kwenye control yako. Adui anaweza akatempa kidogo na ufahamu wako, halafu akakupeleka kwenye maombi mabaya, halafu usipokee. Ndio maana Yesu akasema hampokei kwa sababu hamkuomba, lakini hata mlivyojitahidi kuomba mliomba vibaya. Kwa mlijikuta mnaomba kwa kuyatimiza matakwa yenu, lakini mlichokiomba hakikuwa mapenzi ya Mungu. Lakini yeye anenaye kwa lugha hahusiki na anachokiomba. Kwa hiyo adui hawezi akanyanyua hati ya mashtaka kwenye anachokiomba, kwa sababu ni roho anaihudumia roho. Sasa Paulo anaeleza, ukisoma kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume, kwenye hiyo Wakorinto wa kwanza ile sura ya 14, utaona anajaribu kueleza yote ile, anajaribu kufafanusha jinsi ambavyo kuhutubu ni bora kuliko kunena kwa lugha. Lakini anapoongelea kuhutubu ni bora kuliko kunena kwa lugha, anaongelea ubora wa kwamba kuhutubu kunawasaidia wengi, lakini kunena kwa lugha kunamsaidia mtu binafsi. Kwa unaponena kwa lugha, kwa mfano mimi hapa nikianza kunena kwa lugha, ili lile jambo likusaidie wewe ni mpaka nifasiri kile kitu ninachokinena kwa kuhutubu. Nikifasiri kwa kuhutubu, ndipo ambapo ninachonena kwa lugha kitakuwa msaada kwako. La sivyo, kile ninachonena kwa lugha wewe hakikuhusu wa nje. Anasema hivi ule mstari wa 6. Mstari wa 6 anasema hivi. Naomba kabla ya mstari wa 6 uangalie mstari ule wa 4. Anasema yeye anaenena kwa lugha hujijenga nafsi yake. Asikwambie mtu, hakuna maombi muhimu kama kunena kwa lugha. Unaponena kwa lugha Unaijenga nafsi yako. Lakini namba mbili, una uhakika kwamba ulichokiomba umekiomba kiusawa sawa. Kuna nyakati ukipitia magumu hujui uombaje, nena kwa lugha. Unaponena kwa lugha, Mungu anaingilia kati kwa roho wake, anaanza kukuhudumia wewe. Kwa kunena kwa lugha ni huduma binafsi inayomwendea mtu. Na ndio maana jaribu sasa hivi kuanzia leo, unapokuwa una hali ya uzito, una hali fulani ya uzito, hujisikii kusoma neno, hujisikii kuomba, kama unajua kunena kwa lugha, anza kunena kwa lugha. Rika babuza, rianta babukaria, rika na riaburianta, rianda ramabuza, riakababu. Ukishaanza kunena vile kwa lugha, unaanza kuona wepesi unaingia, wepesi unaingia. Baada ya hapo unaanza kuona changamko, unaanza kuona changamko, unaanza kusoma neno, unaanza kuomba, ratiba nyingine zinaendelea. Sasa mtu mmoja anaweza akawa na maswali mengi. Hivi sasa mimi kunena kwa lugha si lazima ije tu yenyewe pu ikuvamie. Na mwingine akawa anauliza swali moja, akawa anasemaje, kunena kwa lugha hivi mimi nisiyenena kwa lugha nina Roho Mtakatifu? Na wengine anakuja anasema mimi sina Roho Mtakatifu, kwa nini sijawahi nena kwa lugha? Ni maswali mengi ambayo huwa yanawakuta wengi, lakini uwe mpole kidogo, utapokea majibu. Haleluya. Sasa tunaona pale mstari wa 16, mstari wa 6 anasema hivi, ila sasa ndugu, nikija kwenu na kunena kwa lugha nitawafaidia nini? Isipokuwa nasema nanyi kwa njia ya ufunuo, au kwa njia ya elimu, au kwa njia ya hotuba, au kwa njia ya fundisho. Unaelewa vizuri hayo maandiko? Anaeleza Paulo, anasema hivi, mimi nikija ninanena kwa lugha kwenu, ninawafaidia nini ninyi? Nitawafaidia ninyi endapo ninakuja kwenu nina fundisho. Nitawafaidia ninyi kama nitakuja kwenu nina ufunuo. Nitawasaidia ninyi kama nitakuja katika hali ya kuhutubu. Kwa sababu swala la kunena kwa lugha ni swala ambalo roho yangu inanena na Mungu moja kwa moja kwa habari ya mambo yangu, sio kwa habari. Kwa mfano mimi hapa ulishawahi niona nanena rika baba zakarama yandara maboko riantaba, ni kituko hicho. Hiyo ni kituko ya mwaka. Au ukaona mtu ananena rika masakarababa riantamarama yararamaka rika mama mama, hamna hiyo kitu, haipo. Kwa sababu gani? Maandiko yanaeleza kwamba ninaponena kwa lugha ninajiimarisha mimi. Labda usimame useme unavyoweka hivi unajichaji we betri kwa ajili ya kumsaidia huyu. Labda useme hivi. Takuuliza kwa nini kujichajia kwenu kwanza? Unakuja kujichajia kazini kwa watu. Kwa nini haiwezekani kunena kwa lugha ukiwa unahudumia watu? Kwa sababu unapohudumia watu unahudumia kwa kuhutubu. Kama hapa sasa ninafundisha kwa habari za Roho Mtakatifu, lakini ninahutubu. Unaponena kwa lugha ndio maana Paulo anasema hapa, akasema sikilizeni, mimi anasema hivi, ninamshukuru, ule mstari wa 18 anasema ninamshukuru Mungu ya kwamba nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote. Kwa nini Paulo ananena kwa lugha zaidi ya wengine wote? Kwa sababu muda wote anaponena kwa lugha anajiimarisha ndani. Unaponena kwa lugha unaachilia ushindi wa ndani. Unaponena kwa lugha unampiga chenga shetani, unampiga ile chenga ya mwili. Haoni. Aweza kana kaja anasikiza sweet tone, anaomba nini ili tumshtaki. Halafu unaingia kunena kwa lugha riakababuzaka. Anasema sasa huyu sasa mbona ameniacha peke yangu sasa hapa? Atakuacha we mpaka ujiloge uanze tena, baba ninakushukuru kwa sababu ukinipa lile wigi lile. Anasema unaona Mungu? Oh, Mungu sikia, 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 sikia. Baada ya kuombea huduma yeye muda wote anaombea mawigi. Unaona? Amepata wapi? Kukushtaki kwa sababu amesikia unachokiomba. Lakini kipindi unanena kwa lugha umeshampiga chenga.
Kwa hiyo my friend, kama nataka kuomba afu kasema usipate mashtaka, unaomba kwa lugha. Tayari pale mbingu zinawasiliana na roho yako moja kwa moja. Na nena kwa lugha kwa sababu gani? Roho yangu inawasiliana na Mungu, inayasema matendo makuu ya Mungu, kama wale walivyokuwa wakisikika wakiyasema matendo makuu ya Mungu. Kwa unaponena kwa lugha unayasema matendo makuu ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Anasema hivi, nataka nisome ule mstari wa 12. Anasema vivyo hivyo nanyi kwa kuwa mnatamani sana kuwa na watu wenye karama za roho, takeni kwamba mzidi sana kuwa nazo na kujenga kanisa. Kwa sababu hiyo yeye anenaye kwa lugha na aombe apewe kufasiri. Halafu anasema maana mkiomba kwa lugha roho yangu, nikiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Sasa angalia hapo. Unapoomba roho yako wewe inaomba, lakini akili zako hazifanyi nini? Hazina matunda juu ya kile unachokiomba. Lakini unaweza ukaomba, ni karama hiyo ambayo Mungu huwa anaachilia kwa watu wakaweza kufasiri kile kitu anachokiomba kwa lugha ambayo si wote wanakuwa nayo. Si kila anayenena kwa lugha ana uwezo wa kufasiri anachokiongea. Lakini huja kama karama ikajitokeza ukaweza ukafasiri kwamba unachokiomba kinamaanisha hivi. Hasa kila unachokimaanisha ukiweza kukifasiri kwa kanisa kinageuka kinakuwa kuhutubu, kwa maana kinaanza kulijenga kanisa. Kabla haujafasiri kinakuwa chako. Nataka uelewe, kunena kwa lugha ni ishara ya uwepo wa Bwana ndani ya mtu. Kunena kwa lugha ni ishara mojawapo ya uwepo wa Bwana ndani ya mtu ambayo Yesu Kristo aliisema itatokea kama ishara. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Marko sura ile ya 16, Marko 16 mstari kuanzia ule wa 15, anasema hivi: akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Anasema watasema kwa lugha mpya. Sasa Yesu alipokuwa akiwatuma watu kwenda kufanya kazi ya Mungu, akawaambia hivi, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Kwa kusema kwa lugha mpya ni ahadi ya kila mwamini. Ni ahadi ya kila mwamini. Unaponena kwa lugha unampiga shetani chenga ya mwili. Haleluya. Haleluya. Kunena kwa lugha ni kuongea siri za ndani ambazo we mwenyewe huzijui, lakini roho yako ndio uhitaji wake. Kwa hiyo utaandika hiyo, kama hukuandika Wakorinto wa kwanza ile sura ya 14 ule mstari wa pili ule. Anasema maana yeye anenaye kwa lugha husema na hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Una mambo ya siri katika roho ambayo hata wewe mwenyewe hujui. Ukianza kunena kwa lugha unaya expose, unaya link yale mambo ya siri yanayotembea ndani yako, unaya link na roho ya Bwana na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kama ulikuwa hauneni kwa lugha, Tamani kuanza kunena kwa lugha. Tamani kuanza kunena kwa lugha. Nilisema ni kama karama ambayo Roho wa Bwana anaiweka ndani ya mtu. Sio watu wote wanaweza wakawa nayo, na ndio maana kuna watu wengine hawana, lakini ni ahadi yako, ni ahadi. Imradi wewe ni muamini, ishara ni kunena kwa lugha, lakini huja kama karama. Kwa nini anasema huja kama karama? Sio wote ambao hawaneni kwa lugha hawana Roho Mtakatifu. Unaweza kuwa na Roho Mtakatifu, unapewa maelekezo na Roho Mtakatifu vizuri tu, lakini ile karama, ile hali ya kunena kwa lugha isiwepo ndani yako. Sasa mtu mmoja lazima atamani kunena kwa lugha. Sasa tuje tuangalie hivi kunena kwa lugha sasa. Mtu unapataje kunena kwa lugha? Okay, mimi natamani, napataje kunena kwa lugha? Napataje kunena kwa lugha? Maandiko yameainisha aina mbili ambazo tunaziona mtu anaweza akanena kwa lugha. Ya kwanza ni ile ambayo iliwatokea siku ya Pentekoste. Ile siku ya Pentekoste hawakuwekewa mikono. Ulikuja tu kama upepo mkali ukaijaza nyumba. Ulivyoijaza nyumba, zikatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto zilizogawanyika. Tunaposoma huko kwenye mathiolojia tunaambiwa zile ndimi zilikuwa ni kitu kinachoonekana. Ule upepo ulivyokuja zikatokea ndimi tak, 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 kama ndimi za moto, watu wakaanza kunena kwa lugha. Hamna mtu aliyewekewa mikono. Lakini tunataka kuona kilichotokea Samaria. Ndio njia ya pili ya kunena kwa lugha. Sawa sawa. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari ule wa 17. Anasema hivi, ndipo wakaweka mikono yao juu yao nao wakapokea Roho Mtakatifu. Sasa tunaona hapa Filipo alipoenda kuhudumia Samaria. Alipofika Samaria, watu walipokea sana kule Samaria. Halafu Yerusalemu wakawachukua kina Petro, wakawatuma, wakaambia hebu nendeni mkaangalie ile kazi inayofanyika kule Samaria. Filipo amefika, watu wameokoka, watu wamempokea Kristo, watu wameipokea Injili. Hasa kauliza, je, ninyi mlivyopokea mmejazwa nguvu za Roho Mtakatifu mkaanza kunena kwa lugha? Akasema hata kumsikia tujamsikia, lakini tuliokoka. Maandiko anasema wakawekewa nini? Mikono. Walivyowekewa mikono wakaanza kunena kwa lugha, wakajaa Roho wa Bwana, wakaanza kunena kwa lugha. Kwa hiyo hizo ni njia mbili. Ya kwanza ilikuja tukaona kama upepo kaja, na hii inaweza ikatokea hata kwa mtu yote hapa. Ghafla kwa shangaa, pap, umeanza kunena kwa lugha. Lakini kuna njia nyingine unawekewa nini? Ukiwekewa mikono pap, hapo hapo unaanza kunena kwa lugha. Ilitokea wapi? Samaria. Haleluya. Na ilipokuja kama upepo ilitokea wapi? Siku ya Pentekoste. Kwa hiyo hizo nini namna mbili ambazo unaweza kupokea Roho Mtakatifu na kuanza kunena kwa lugha. Kwa hiyo mnapowahubiria watu mtaani, mtu akishaokoka, weka mikono juu yake ili ajazwe Roho Mtakatifu aanze kunena kwa lugha. Ni moja ya ishara kwa kila atakaye okoka. Haleluya. Haleluya. Sasa ukisoma katika kitabu cha Yuda sura ile ya kwanza, Yuda sura ya kwanza na ule mstari wa 20, anasisitiza kuomba kwa Roho. Anasema basi ninyi wapenzi, mkijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Anaongelea kunena kwa lugha, anasisitiza kudumu katika kuomba katika Roho Mtakatifu. Sawa sawa, eh? Kuna nyakati usipende sana ku fight kwa akili yako.
Gana kwa akili yako. Amua kunena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha.
Mimi swali langu ni hivi, tunajua kabisa kwamba kunena kwa lugha kukaririki, na anaweza kanena kwa namna yake, mwingine akanena kwa vile alivyopokea, lakini inakuwaje kwa wengine ambao utakuta kanisa nzima wananena kwa lugha wote kwa staili moja wote? Sasa sijawahi kuelewa hii kitu,
Sasa huwezi ukaelewa kwa sababu ni issue ya mtu binafsi na Mungu wake.
kwa maana kwamba kanisa nzima wanaongea kwa lugha moja wote.
Ni kazi ya Roho wa Bwana, hamna mtu atakayeweza kumpangia Roho wa Bwana wafanye nini, watu wanene vipi. Huwezi ukawaambia kuanzia leo nyinyi kwa nini mnanena, hebu jitahidini mwe mnanena tofauti tofauti. Hiyo itakuwa ni kazi ya mwanadamu tena. Sawa sawa, eh? Ila shetani anachojaribu kukuongelesha ni kwamba wale watu wamekremu. Sasa ukishasema watu wamekremu, umeshaingilia, umekanyaga ikulu ya watu. Umekanyaga ofisi ya Roho Mtakatifu mwenyewe. Halafu yeye ndo atashughulika na wewe, wewe ndio unayenipangia huyu na huyu asinene sawa. Na wapo watu wengi waliingia kwenye shida. Wengine hadi tumewachomoa mapepo. Walijiingiza, waliingia kichwa kichwa. Usije ukaingia kwenye ofisi ya Roho Mtakatifu vibaya. Kwa sababu huwezi ukaanza kusema mbona wote wanaanza na ra ka pa kaka. Wote akisema hivyo, as long sio issue yako, kaa kimya. Kwa sababu sio kitu ya kufundishika. Kwa huwezi ukamfundisha mtu. Sawa sawa. Huwezi ukamfundisha mtu. Tumeelewana kanisa hilo jibu? Sasa mimi sina jibu la kwamba kwa nini watu wanaweza wakawa wanaongea kwa lugha zinazofanana. Lakini ninachoelewa ni kwamba kuna uwezekano wa watu kunena kwa lugha zinazofanana. Kuna uwezekano wa watu kutokunena kwa lugha zinazofanana. Lakini unaweza wewe msikilizaji ukadhani ya kwamba ni vitu vinavyofanana, lakini kumbe Roho wa Bwana anaongea na mtu kila mmoja kwa namna yake. Wewe umejuaje kwamba wanafanana? Umesikia, unajua wanachokiongea kina maana gani? Hasa kama hujui maana ya wanachokiongea, umejuaje wanachokiongea kinafanana? Na kama unasema kwa habari ya milindimo, wote hapa tukiongea Kiswahili kinafanana? Eh? Hakifanani hapa. Sasa ile milindimo ya nani anaongea vipi, ni ngumu kuelekeza watu kwamba mbona nyinyi jitahidini basi kidogo mwe mnatofautiana, sawa eh? Mwingine akisema kaka, mwingine anasema baba baba, mwingine anasema mama mama, mwingine anasema hii. Hivi najua kuna watu wanena kwa lugha wanashangaza, ni kunena kwa lugha. Kuna kelele nyingine za ajabu ajabu unaweza kuwa unazisikia zile ni kelele nyingine za kunena kwa lugha. Kuna mwingine alikuwa anacheka, alikuwa anaangalia siku moja clip na mke wangu, wachungaji wamekutana wanaomba, mwingine anacheka hana mbavu hadi mbavu zinambana. Ananena kwa lugha pale. Ukiangalia unaweza kusema anacheka. Ni roho ya Mungu inaongea na roho yako vitu vya siri ambavyo wewe mwenyewe huwezi kuvijua.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo kuna sehemu nimewahi kupitia, nimewahi kwenda, lakini nilichokikuta ni kitu cha ajabu sana. Yaani ile ni kama ambao, yani kama wamekaririshwa fulani hivi. Mpaka hapo ulivyoniambia nimeelewa kabisa kwamba
Walikuwa wanafanyaje kwa mfano, walikalilishwaje?
yani yale maneno kama maneno fulani ambayo yamekaririshwa kutokana na tuseme mchungaji ama kiongozi, kwa akinena hivyo kwa wote wananena hivyo hivyo wote viongozi.
Sasa hapo shida haikuwa kwao, shida iko kwako. Kwa sababu shida ni aliyetafsiri. Shida ni aliyefanya nini? Aliyetafsiri. Lakini kama ungekuwa una mafuta ya kufasiri, ungegundua ya kwamba wanarindima sawa, lakini wanaongea vitu tofauti. Wewe unaponena kwa lugha unaweza ukaambia urudie ukarudia. Sasa kama unashindwa kurudia, unasemaje mwenzako amekremu? Umenielewa? Kwa mfano, sijajua kwa nini zile ra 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 zinakuwa nyingi kwa watu wengi wanaonena kwa lugha. Mimi siwezi nikaeleza sababu.
Mchungaji yoyote hawezi eleza sababu, kwa sababu ni kitu kilicho nje ya ofisi yetu. Ukiona mtu ameongea sana kiufundi hapo na akaeleza sababu, huyo ana shida, kwa sababu hamna Roho wa Bwana alishawahi eleza kwenye maandiko kwamba huyu mtu akisema mama, mwingine akisema rada, vina maana gani? Lakini ninachojua, ina uwezekano siku ikatokea ukaniona mimi ninaongea Kinyakyusa wakati mimi sio Mnyakyusa. Unaweza ukaona hata hii tunaongea kwa watu wengine ni lugha yao. Kuna watu walienda kufanya uinjilisti huko kijijini, wakamwekea mkono bibi mmoja, alishuka Kiingereza kimoja hakijawahi tokea. Hajawahi ingia darasa hata moja. Lakini ndio alikuwa ananena kwa lugha kwa Kiingereza. Ni Mungu tu anayeamua. Na inaweza ukafanya huduma yako mpaka uzee wako isitokee. Kwa nini Mungu aliruhusu wale wa Krete, wa Arabu, wala wayasikia yale matendo makuu? Kuna namna Mungu alikuwa anawafundisha wale watu. Hasa usije ukakaa ukategeshwa kusema haiwezekani. Watu wote wamenena kwa lugha, hamna hata aliyegusa lugha yangu. Inawezekana kwa sababu Mungu hachagui lugha ya nani iongelewe. Anachofanya anaongea na roho yako, mambo yanayokuhusu wewe.
Kipengele ninachotaka kuuliza mimi, mtu endapo anapokuwa kwenye maombi, alafu inakuja hiyo lugha ya kunena, alafu inakuja inatoka, inakuja inatoka, nataka tujue tatizo ni nini?
Hakuna tatizo. Hakuna.
Tatizo.
Kwa sababu kama ungekuwa unaongea maneno kwa akili yako tungesema kuna kipindi unavusha. Huyu anavusha huyu, ukivusha unaanza kufikiria ugali nyumbani, unasahau kuongea huko. Lakini ile kitu ni kitu ambayo Roho wa Bwana mwenyewe anafanya nini? Anaiachilia. Kwa hiyo kama inakuja inaondoka, alafu baada ya muda tena unapika unaondoka unaendelea, ni kitu ya kawaida kabisa. Sawa sawa? Kwa sababu hatuelewi anaongea nini. Sajabu ameshafika akasema hivi, mwanangu, jibu lako nimelipokea na ninalifanyia kazi, ninakutia nguvu. Amen. Alafu anaondoka. Sasa Yesu ashamaliza kuongea. Sasa huku nje tutaona kama amestop kuongea kwa lugha. Lakini kumbe mazungumzo yamefanya nini? Yameisha. Alafu baadaye akarudi akasema, oh, nimesahau. Sikiliza, ninakuhakikishia ya kwamba kuna jambo Mungu, kuna jambo mnaenda kulifanya na Mungu ameshaliachilia mafuta yake haya hapa. Alafu anaondoka. Wewe ukija utasema unaona alikwama kidogo alafu akaenda akadokoa baadaye akakwama tena. Kumbe Mungu alikuwa anasema kwa mafungu. Ni kitu ambacho kiko kwenye ofisi ya Mungu, hakina maelekezo ya moja kwa moja.
Mimi nilikuwa nimenyosha kidole kabla ya mama, lakini mama akanijibu na kaka pia amenijibu. Ila vile vile tu ni kwamba kwa sisi ambao hatujui kunena kwa lugha huwa tuna adapt kutoka kwa wenzetu. Baada ya kusikia anachokisema na sisi tunafanya vile. Nikawa najiuliza, je, wakati mtu anaponena kwa lugha anakuwa anajua kile anachokitamka, ama baadaye ukija kumwambia wewe ulikuwa unanena kwa lugha anakataa, anasema sio mimi. Kwa hiyo nilikuwa tu nataka kufahamu mtu anaponena kwa lugha anakuwa anawasiliana yeye na Mungu wake. Je, ukija ukimuuliza baadaye wewe ulikuwa unanena kwa lugha, nategemea kusikia kwamba hapana, sikuwa nanena kwa lugha. Je, anakuwa yeye anaona alikuwa anaongea kawaida kama ninavyoongea hivi, na sisi ndo tunasikia tofauti hiyo raba shaka nini hivyo?
Utakuja kugundua ya kwamba ni roho mara baada ya kumaliza. Utaona kuna hali fulani ya wepesi umeingia ndani. Sawa sawa, eh? Kwa usije ukachukua muda mwingi kuanza kutafsiri. Na watu wenye akili nyingi ni ngumu kunena kwa lugha. Kwa sababu anaweza andika, hapa hii akili yangu hii. Kama hajielewi elewi. Kwa sababu gani? Anataka kutumbukiza akili yake kwenye kile kitu. Sawa sawa, eh? Kile kitu kinahitaji ujiachie kwa Bwana. Ongea chochote kinachokuja ndani yako, as long unaona kinakuja kwa spidi ya ndani, wewe kiongee. Hakina ufundi na wala hakina ukamilifu. Ninaposema hakina ukamilifu kwa maana gani? Yaani hakina sample kwamba ukifanya hivi ndio sahihi. Hakina sample. Hawezi kusema oh, tatizo lako unakosea kunena kwa lugha, endelea kujifunza funza. Hivyo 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 sawa. Hamna hiyo kitu. Hamna hiyo kitu. Mtu anaweza akaanza kupiga tu kelele kama za mbuzi hapa, lakini mtu yuko ananena kwa lugha.
Umeona eh? Kwa hata hiyo wewe unaoiona kama unaigiza, hiyo hapo hiyo, nikikupa unene zaidi ya dakika 5 utadakwa na Roho Mtakatifu. Halafu utatembea, hamna mtu anaweza kukuzuia. Sasa nakupa zoezi, fika nyumbani leo tulia, alafu jaribu kuongea hivyo unavyoongea. Alafu kaa kwa muda. Uone utakavyodakwa, uone jasho utakavyoanza kutoka, uone uko ndani. Alafu ukisema amina, unashangaa huwezi kutulia. Huwezi kutulia. Mpaka Roho Bwana mwenyewe afanye nini? Atulize. Sawa sawa eh? Kwa hiyo usije ukadhani ni adaptation. Hiki kitu sio adaptation. So una adapt. Lakini ukiona mtu ana wenzake wananena kwa lugha, ni rahisi sana mkaona kanisa zima mnanena kwa lugha. Kwa sababu gani? Roho Bwana anaweza kashuka kamwaga ile nguvu yake. Kila mmoja ukakuta ananena kwa lugha. Sawa sawa eh? Sasa kuna kitu kimoja ambacho nataka mtu anielewe. Inaweza ikaja na ikazimika. Inaweza ikaja na ikapotea. Lakini pia kitu kingine kikubwa ambacho nataka kuelewa, unaweza ukaamua kuanza wewe kunena kwa lugha. Hiyo naomba mtu mmoja nielewe. Usije ukawa unakaa mpaka siku nitavamia hivi, nitavamiwa lini hapa. Ndani yako unaweza ukamruhusu, kwa sababu Roho wa Bwana yuko ndani. Anasema na huyo Roho Mtakatifu anayekaa ndani yenu ataenda kuboost. Kwa hiyo unaweza ukamboost ukasema rikaba badia raka, ukaendelea ukajikuta umedakwa. Sawa sawa eh? Tumeelewana wapendwa? Kwa hiyo wengi wana akili nyingi wanasubiria, wanamtegea. Ngoja nione atakapokuja leo. Hapo unakuta unasubiria miaka miwili.
Mimi swali langu nauliza, unaweza ukawa na Roho Mtakatifu na ukawa na vifungo vya kimapepo?
Unaweza ukawa na Roho Mtakatifu alafu una kifungo cha kipepo. Mfano kifungo gani?
Yaani vifungo labda vya magonjwa, umaskini, yani kadhalika na kadhalika, yani vile vifungo vyote vya kimapepo. Unaweza ukawa na Roho Mtakatifu ndani na vile vile ukaendelea kuteseka na vifungo vya kimapepo.
Okay, iko hivi. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukaa ndani. Halafu changamoto unazozipitia, endapo zile changamoto ni za mapepo, huwa una uhakika kipindi mapepo yapo ndani, Roho Mtakatifu anakuwa hayupo. Kwa sababu nuru na giza haviwezi kukaa sehemu moja. Lakini kuna aina ya changamoto ambazo zimetokea kwa Mungu, ameziruhusu. Aidha changamoto imekuja ili kupeleke viwango vipya. Changamoto imekuja ili ukufanye uwe mnyenyekevu. Changamoto imekuja ili uende mahali unapotakiwa kwenda. Mfano Yona, yani ni uwepo wa Bwana umemshikilia kule kwenye tumbo la samaki kule. Yona, tulia leo. Ni uwepo wa Bwana umemshikilia kwa sababu ile scenario nzima ilikuwa ni ya kimungu. Samaki yule, maandiko yanasemaje? Mungu akaandaa nini? Samaki amemweka sawa kabisa kwa ajili ya mateso. Ule uwepo wa Bwana unakuwepo kwenye mateso yako, kwa sababu yale mateso yanakuwa yamezaliwa na Mungu, yameruhusiwa na Mungu kwa ajili ya kumtengeneza mtu na kumfanya awe vile ambavyo Mungu anataka. Wanadamu tuna kiburi cha uzima. Tukishakuwa wazima tunaona kama hatuhitaji unyenyekevu. Kwa hiyo kuna nyakati Roho wa Bwana anapitisha jaribu hapo ili likufanye uwe mnyenyekevu. Sasa kama nilimetokea kwa Bwana, utapitia na Roho wa Bwana yuko hapo hapo ndani yako. Umenielewa eh? Umenielewa eh? Sasa naomba nikujibu kwa kumalizia. Kuna uwezekano kabisa Roho wa Bwana akawa off and on. Sawa sawa? Off and on. Yaani yupo alafu kuna kipindi anakuwa hayupo. Na ndio maana mapepo yakitaka kumuondoa Roho Mtakatifu ndani yako yanakuvaa wewe, either uwe na hasira, chuki, kutokusamehe, ili kipindi kile ukiwa vile, maandiko yanasema unakuwa najis. Maana ya kuwa najis ni kwamba uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako umeondoka. Kwa hiyo kifungo cha kipepo kinaingia ndani yako. Na ndio maana wenye vifungo vya kipepo huwa tunawasisitiza kusimama.
Ili unapozidi kusimama na Roho Mtakatifu, uwepo wa Bwana ule unaondoa vile vifungo vya kipepo. Nimekujibu sawa sawa? Umeridhika? Kanisa mmeelewa? Mungu abariki sana.